Niaba ya Umoja wa Wanawake Tanzania na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nichukue nafasi hii kutoa salamu za pole kwa familia, mama pamoja na watoto, ndugu na jamaa, pamoja na marafiki wote ambao tumehudhuria katika eneo hili. Wenzangu wameeleza sifa za Lucia, mimi siwezi kuzirejea kwa sababu nitashindwa kwa namna ambavyo nilivyomjua mtoto huyu, uchapakazi wake. Ndugu waombolezaji, nikuombe subira, nikuombe subira uendelee.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa UWT Taifa na Umoja wa Wanawake wa Tanzania, kama ambavyo mmeshuhudia mwenyekiti wetu ameshindwa kuendelea, lakini tunachukua fursa hii kutoa pole nyingi kwa familia, mama mzazi, watoto, ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia tunatoa shukrani nyingi kwa uongozi wa chama na serikali na jumuiya zote mkoa wa Mbeya na hapa mkoa wa Manyara. Lakini pia na wote walioguswa na msiba huu ambao wamesafiri kutoka maeneo mbalimbali.
Naomba niwaombe sana wanandugu, zingatieni kutunza watoto walioachwa, muwalee, muwasomeshe. Hapa kesho kutwa utasikia eka eka hapa, kiwanja kimeuzwa, shamba limeuzwa, nyumba imegombewa, wamepelekana hapa. Kama serikali, Mungu akinipa kibali cha kuwa hapa kwa muda mrefu, nitahakikisha pia ninasaidia watoto hawa waweze kwenda shule. Usisikie heka heka hizi zinazopita. Binti amejitahidi, amewekeza kiasi cha kutosha, Mungu alivyombariki, amejenga nyumba yake ile pale. Ile nyumba ni kwa ajili ya watoto wake. Tutasikiliza baadaye hapa kwenye nimesikiliza sikuona mwingine watoto. Watoto hawa wakae kwenye nyumba yao. Wakuwatunza hizo watunze, watakapopata akili waikute nyumba aliyojenga mama yao, wakute mashamba aliyonunua mama yao. Ya kwangu alikuwa ni hayo tu, na mama mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kwenye hili, sitoacha kuwa mkali. Maana saa nyingine huwa tunashughulikiana nikiwa na tabasamu hivi hivi. Tutashughulikiana na tabasamu hili hili, na hata mheshimiwa mkuu wa wilaya nilimweka front sana kipindi kile aweze kuangalia angalia. Kwa hiyo tutaendelea kuona watoto wanasoma, wanatazamwa na vitu vya marehemu vinabakia. Nimesema hili kwa sababu maalum za kiusalama. Mungu awabariki sana. Poleni sana.
Amefanya mambo mengi sana, na sisi kwenye mkoa wetu wa Mbeya tulisema kwamba tunajipambanua, tutasema kweli daima, fitina mwiko. Tulikemea sana, tunakemea sana majungu na ufitini. Sasa ni lazima tutende haki kwa watu wote. Hizo sifa dada yetu Lucia Sula alikuwa nazo. Kwa tumepoteza mpiganaji mahiri, na hasa tukielekea kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi, tulimhitaji sana dada yetu Lucia kuliko yeye alivyokuwa anajihitaji labda na familia yake. Kwa hiyo niwapongeze watu wa Manyara na mama mzazi kwa mlimzaa dada Lucia, lakini mlimzaa kwa ajili ya kututendea kazi sisi watu wa Mbeya, lakini na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Kwa tumepoteza mpambanaji sana.
Nimepoteza binti ambaye nilikuwa naona kuna bright future, yaani unaona kabisa huyu atafika mbali, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake, sisi tuna mipango yetu. Kwa hiyo niwape pole sana wazazi, ndugu, lakini kikubwa zaidi dada yangu Mary, najua ulimtumainia, ulimtegemea, kwa sababu dada Mary ana groom vijana kuja kuwa viongozi. Ndio maana umoja wa vijana inabidi mumshukuru sana mama, anawachukua vijana anawaleta huko, anawanyanyua kuwapa kazi. Wakivuruga inamuudhi kweli, lakini Lucia alikuwa one of the great example, na ndio maana sote tumesikitika kwa kweli, tumepoteza the best leader.
The best future leaders ni kama huyu dada, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu mambo mengine yote. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejitahidi, nilikuwa kwenye ziara huko, nimepanda ndege kuja kuwahi kuhakikisha namsindikiza binti huyu na najenga heshima kwa wasichana wote wa mkoa huu wa Babati kwamba nafasi zipo na mnatarajiwa, mnatumainiwa, muwe kama Lucy, mfike mbali, kutoka kwenye uhudumu kwenda kuwa katibu mpaka katibu wa mkoa wa UWT. Na nawahakikishia muda si mrefu angekuwa katibu wa CCM wa mkoa. Hiyo naiona, nilikuwa naiona kabisa, kwa sababu she was very bold, straight na hana upande. Unajua kipindi hiki cha uchaguzi ni shida, kila kundi linavuta upande wake, mnatuchanganya kweli nyewe wagombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hilo Baba Askofu, tuombee sana, maana kila unapoenda unakuta wagombea hawa, kila mmoja anavuta la kwake, lakini Mwenyezi Mungu atatuvusha. Nashukuru sana.
Lucia ameacha watoto wadogo. Kwa wale ambao jana walikuwa wanasikiliza clip mama yake alipozungumza, hakika tuna kila sababu ya kuwa karibu na familia hii na kila sababu ya kusaidia, isije ikawa kama alivyosema Baba Askofu kwamba leo tumekuja, baada ya hapo tusijuane. Hakika ninaamini wote kwa pamoja tutakuwa karibu na familia hii, hasa sisi wana Manyara ambao ni majirani.